Niliwahi kusikia hauko sawa na Muumini Mwinjuma. Imekaje? Ni kweli hamko sawa mpaka sasa hivi hamuongei?
Mimi sitaki kuzungumzia, mimi nazungumzia tamasha langu, sitaki kuleta nizungumzie mambo ya watu usiwajue. Nazungumzia tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo hapa mimi niko nazungumzia tamasha la muziki aliotukuka. Kama yeye katukuka haya, kama hajatukuka itafikia zamu yake. Lakini mimi nazungumzia mwanamuziki aliyotukuka Tanzania, ndio lengo langu. Kwa hiyo sizungumzii mwanamuziki kutoka bendi yoyote. Hainihusu, nitamzungumzia mwanamuziki kutoka Twanga Pepeta. Kama na mwanamuziki mwingine ambaye nitamwalika, utajua siku hiyo kama kaalikwa wala. Tuongee lugha moja, sisi wote ni ndugu, tuzungumze Kiswahili, tuondoe itikadi zetu za makabila, huyu sijui nani, huyu sijui nani, huyu sijui nani. Wote tuzungumze lugha moja ya Kiswahili.
Okay, sisi wote ni ndugu, wote tuzungumze lugha moja. Muumini naye ni Mtanzania pia na wote tunazungumza lugha.
Alafu kwanza, kwa nini unapenda kumzungumzia huyo?
Kwa sababu umesema sisi wote ni Watanzania na wote tunazungumza lugha moja.
Bwana.
Okay, basi tuachane na Asha Baraka.
Uniharibia nini?
Okay, ana ni nyingine kuhusu tasnia ya muziki wa dance.
Sitaki mimi, sitaki, nimemaliza, naenda kule kwa michuzi.
Okay, tamasha linaanza lini labda?
Kasome pale. Kasome pale.
Okay.
Kasome pale.
Na kuhusu kuna swala ambalo lime trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Baba Levo kusema Misa.
Sasa wewe unaniuliza mambo ya watoto bwana, sasa mambo ya Baba Levo nini? Si watoto hao.
Mama wa shoka mpambanaji, kwa sababu umekuwa kwenye muziki wa dance kwa muda mrefu sana. Na leo una jambo lako nimeliona Tanzania Music Legends Concept. Ningependa kusikia kitu kuhusiana na hicho, tuanzie hapo kwanza.
Ni kwamba kwanza Twanga Pepeta Entertainment inayomiliki bendi ya Twanga Pepeta ambayo haina mpinzani katika muziki wa dansi hapa nchini. Lakini nimekaa nimefikiria kitu, nikaona kuna haja ya kufanya kitu ambacho kiendelee kusikika kwenye jamii. Tuna wasanii wengi ambao ni wasanii waliotukuka, wamefanya vitu vingi hapa nchini, wametangaza nchi yetu, ikiwemo amani, ikiwemo kuhamasisha watu waende shuleni, na wale watu wazima wasiojua kusoma na kuandika wote waende kwenye elimu ya watu wazima wakasome, ili kufuta lile neno zero. Yani kila mtu awe na upeo wa kuweza kujua hii ni moja jumlisha moja unapata ngapi, mbili. Sasa tumekaa, kuna watu wamefanya sana kazi ile kubwa sana. Wako wengine wametangulia mbele ya haki na wengine bado wako wanaishi, lakini ni watu wazima sana, lakini hawajapata tunzo yoyote. Sasa mimi kwa sababu Wizara ya Utamaduni ilinipa tunzo ya heshima kwamba ya mwanamama muendeshaji bora wa bendi hapa nchini. Uendeshaji bora wa bendi hapa nchini. Kwa hiyo nimeona nitendee haki ile tunzo ya Wizara ya Utamaduni ambayo nilipewa ya kuendesha bendi vizuri hapa nchini. Sasa nikaona hawa ambao wamefanya kazi nzuri kupitia muziki wa dansi tunawafanya nini? Lazima nao tuangalie ili wasisaulike. Wasisaulike ina maana wako wasanii wametunga nyimbo nyingi ya kuhamasisha mtu aende shule, lakini wewe huwezi kujua ni wewe ni msanii gani alikuwa anahamasisha kwenda shule wakasome. Utaipata siku hiyo tarehe 3 mwezi wa 4. Ukija katika kijiji cha Makumbusho utajua ni nani, aidha yuko hai au amekufa. Alitumia muda mwingi kuhamasisha vijana kipindi hicho watu waende shule wasome wafute ujinga. Kwa hiyo wale wasanii aidha wamekufa au uko hai, sisi tutawapa tunzo. Na tunzo letu itakuwa ni tunzo ya heshima, ni tunzo ya wanamuziki waliotukuka, waliofanya kazi kubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ndo malengo yangu hasa ninayofanya, kuangalia kwamba na pia kufanya muziki wa dansi pia usikike. Hakuna sanaa isiyoonekana. Lazima kuwe na matamasha, kuwe kuna nini. Usiposikika ndo maana unakuta hatusikiki, unakuta dansi inadharaulika. Kukiwa na matamasha makubwa hatuitwi. Sasa kama hatuitwi, wewe usi complain kwa nini wewe huitwi kwenye matamasha? Kwani wewe suna nguvu, suna macho, suna nini? Fanya tamasha ili watu wao waje, usingojee kuitwa na mwenzako. Sisi hatuitwi kwenye miziki ya dansi, haiitwi kwenye matamasha. Kwa hiyo inabidi tufanye chetu na sisi tuitwe, tusingojei mtu atuite. Sasa mtu akisha tuona sisi tunafanya chetu kinakuwa kikubwa, atatuita tu, atakuja tu na ataona kazi yetu kama ni nzuri. Kwa hiyo tunachowaomba mtusapoti, watu waje watusapoti ili na sisi tuweze kuonekana. Tuweze kuonekana. Naona kama tumefifia, tutoke lile giza ambalo tunaweza kusema ni gundu labda liliingilia huu muziki wa dansi, tunataka tulifute liondoke ili tusikike, tuonekane kama ilivyokuwa zamani. Kwa nini zamani tulikuwa tunaonekana?
Niliwahi kusikia kuwa wasanii wa muziki wa dansi wengi wao hamna ushirikiano, kuna zile bifu za makundi baina ya makundi, bendi baina ya bendi. Hii imekaje? Ndio maana wanasema imepelekea muziki wa dansi kushuka.
Hivyo vipo kuingia kutoka, kuingia kutoka, hata kwenye vitu vingine vipo. Usitegemee kwamba mtu utakaa naye mwanzo mpaka mwisho. Hii kuingia na kutoka kwanza ni changamoto ambayo pia inakuwa ni nzuri. Wakati mwingine wewe utaona kama ni changamoto, lakini mimi nahesabu mtu akitoka kila akitengeneza kitu kizuri, anamfanya huyu mwanamuziki mwingine atumie akili zaidi kwamba huyu katoka kenda sehemu nyingine atengeneza kitu kizuri, basi mimi nikampige buti. Hata kwenye Bongo Flava kuna mabifu kule, watu wanatoka wanaingia, watu wana tena mabifu. Zile bifu sio bifu, ni changamoto za kuinua kitu kiweze kupanda kiwe juu. Tunachokosa huko kwenye muziki wa dansi ni kuwa na matamasha matamasha kila wakati, na kingine ni kuto kuingiza vijana, wanakuwa watu wale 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 wale. Mtu akiangalia sura ni ile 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 ile. Natakiwa kuna vijana wengi, vijana wanakuwa, tunatakiwa tuwashawishi vijana wengine, tukachukue Bagamoyo kule kwenye mashule, kwenye mataasisi, kwenye vijana, hata watu wanaocheza cheza, unakuta unamuona na kipaji, mtoe kule sehemu aliko, mpeleke kwenye mziki wa dansi, afanye dansi, atumie ala, ajue kupiga gita, ajue kupiga keyboard, ajue kupiga drum na wengine. Sio tu kila mwanamuziki awe tu anafoka foka anaimba imba bila ajue. Takiwa pia ajue kuchezea na vyombo.
Okay, umezungumzia kuhusu kurudisha heshima ya wasanii ambao walifanya vizuri zamani na wengi wao ikiwa wengine ambao wameshatotoka wametangulia mbele ya haki. Niliwahi kusikia hauko sawa na Muumini Mwinjuma. Imekaje? Ni kweli hamko sawa mpaka sasa hivi hamuongei?
Mimi sitaki kuzungumzia, mimi nazungumzia tamasha langu, sitaki kuleta nizungumzia mambo ya watu usiwajue. Nazungumzia tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo hapa mimi niko nazungumzia tamasha la muziki aliotukuka. Kama yeye katukuka haya, kama hajatukuka itafikia zamu yake. Lakini mimi nazungumzia mwanamuziki aliyotukuka Tanzania, ndio lengo langu. Kwa hiyo sizungumzii mwanamuziki kutoka bendi yoyote. Hainihusu, nitamzungumzia mwanamuziki kutoka Twanga Pepeta. Kama na mwanamuziki mwingine ambaye nitamwalika, utajua siku hiyo kama kaalikwa wala
Ina maana hao ambao wametukuka ambao utawazungumzia siku ni ambao wanatoka Twanga Pepeta na si bendi nyingine.
utawajua siku hiyo, ni surprise, utawaona siku hiyo waliotukuka. Wanamuziki waliotukuka Tanzania utawaona. Nimekuambia wanamuziki waliotukuka waliohamasisha watu kuwa na umoja, tuimarishe uhuru wetu, watu waende shule, watu waweke pesa benki, watu wafanye shughuli za kijamii, na Tanzania watu tuongee lugha moja, sisi wote ni ndugu, tuzungumze Kiswahili, tuondoe itikadi zetu za makabila, huyu sijui nani, huyu sijui nani, huyu sijui nani. Wote tuzungumze lugha moja ya Kiswahili.
Okay, sisi wote ni ndugu, wote tuzungumze lugha moja. Muumini naye ni Mtanzania pia na wote tunazungumza lugha.
Tutaelewa. Wewe bwana, kwa nini unapenda kumzungumzia huyo?
Kwa sababu umesema sisi wote ni Watanzania na wote tunazungumza lugha moja.
Bwana.
Okay, basi tuachane na Asha Baraka.
Uniharibia nini?
Okay, ana ni nyingine kuhusu tasnia ya muziki wa dance.
Sitaki mimi, sitaki, nimemaliza, nenda kule kwa michuzi.
Okay, tamasha linaanza lini labda?
Kasome pale. Kasome pale.
Okay.
Kasome pale.
Ni wasanii gani ambao siku wataperform labda na?
Si ulikuwepo kwenye press au kuwepo?
Okay, kwa mtu ambaye labda anatamani kuangalia sasa hivi sababu ni exclusive.
Ulikuwepo kwenye press au kuwepo? Ulikuwepo au kuwepo?
Mimi nilichelewa kidogo.
Kama ulichelewa basi kachukua material kwa wenzio, si ndio kawaida? Na kwa nini ulichelewa? Inaonekana wewe mwenyewe una nidhamu ya kazi.
Okay. Okay, umekuwa kwenye tasnia ya muziki kwa muda mrefu.
Usiniulize maswali ya kitoto toto, mimi sio mtoto, mimi mtu mzima.
Na kuhusu kuna swala ambalo lime trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Baba Levo kusema Misa.
Sasa wewe unaniuliza mambo ya watoto bwana, sasa mambo ya Baba Levo nini? Si watoto hao, siwache tu wanachangamsha mji. Kwani wakichangamsha Instagram kuna ubaya gani? Si wako wadaku wenzao wanasoma.
Okay.
Eh? Au si wako wadaku wenzao wanasoma. Sasa mimi tena nianze kuzungumza mambo ya Baba Levo sijui na Hamisa Mobetto, si watu watanishangaa. Eh? Mimi nazungumzia tamasha lile pale.
Okay.
Wewe niulizie nani atakuja kunidhamini tamasha liwe nzuri. Sasa mambo ya Baba Levo tena.
Okay. Wasanii
Mambo ya Baba Levo peleka Bongo Flava huko, mimi tena.
tunaona lakini wewe ni mdau pia wa muziki huu wa nani wa.
Mimi naendaga kuangalia tu kufurahisha maisha yaende na umri usogee na siku maisha yaendelee.
Okay. Okay, una lipi la kuambia sawa Tanzania ambao wanakufuatilia?
Waje. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 4 mkesha wa Pasaka, waje kuangalia. Waje kuangalia mziki, waje kuangalia rumba. Sio ngojee tu mpaka Kofi aje ndio ukaangalie usijue Mlimani City. Na si tupo. Wanamziki wapo Watwanga wanapiga mziki kukoni hata huyo Kofi. Kwa hiyo waje. Sio ngojee mpaka Kofi ndio unaenda kuumia. Unadharau cha kwako na cha kwetu pia unatakiwa ukipende. Cha nje kipende na cha kwetu ukipende. Paki ulipokuja leo kama leo umekuja.
Okay.
Hapa unapajua hapa?
Napajua.
Eh? Unapajua?
Kwa yule ambaye anakuangalia sasa labda hapajui.
Nani huyo? Si ndio nataka kumwambia na mwingine ambaye Yupo anapenda kuangalia Carrymastory, Kerry Mbea.
Okay, mimi nikushukuru
Kerry si Mbea tu, Kerry Mbea nataka kuangalia. Kerry nani Mbea Mbea? Mwambie na yeye aje kuangalia hapa. Mwambie aje hapa. Si anapenda umbea, wewe si unapenda umbea. Masiliano Paki pia kuna umbea hapa.
Umbea upende.
Mimi napenda kuona, tusipende kuzungumza. Napenda kuona, niangalie kwenye Instagram ni check. Maisha yaende.
Umesha kusutwa labda.
Sana atanisuta, nitamkunguta ngumi mwenyewe atashangaa. Unajiamini vipi uje kunisuta mimi? Au unataka ngumi?
Kuna zile comment za waja wana comment kwenye Instagram pale chini.
Mimi napigana. Mimi napigana. Ukija unakula ngumi ya uso.
Usiniambie.
Luiza Mbutu ndio mkurugenzi sasa hivi wa bendi. Luiza Mbutu naye ni mwanamke, ukiangalia katika Afrika hakuna mwanamuziki wa kike ambaye amekaa kwenye bendi moja kwa miaka zaidi ya 20. Sijui labda mkitafuta mnaweza mkaona, kwa sababu dunia pana, lakini Luiza Mbutu naye ana hadhi yake kwa sababu ni mwanamke ambaye amekaa kwenye bendi moja kwa muda mrefu, kwa miaka 20. Na kwa hiyo tukiwa katika bado tuna mafuta mafuta ya siku ya wanawake duniani, basi na leo tunazindua kitu ambacho kinaongozwa na wanawake. Mimi naitwa Rajab Zomboko, rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini. Napatikana ITV Radio 1.
Asante. Asante, karibuni wanahabari. Kama alivyozungumza hapa mratibu wetu Zomboko ambaye ni mchambuzi wa mziki wa dance. Watu wanaweza kuuliza kwa nini Zomboko yuko hapa. Zomboko ni mchambuzi wa mziki wa dansi kupitia chombo cha habari ya ITV, lakini pia ni mmoja wa ratibu wa tamasha hili kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 3 mwezi wa 4 Jumamosi, ambayo ni mkesha wa kuamkia Jumapili ya Pasaka. Tutafanya katika viwanja vya Breakpoint au kijiji cha Makumbusho. Tuliona, tumekaa tumefikiria kwa nini tufanye tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina kama mnavyoona hapo juu, Tanzania Music Legends Concert. Hii ni concert ambayo tunataka kuifanya, ni concert kubwa. Ni concert kubwa ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na hii tunataka tuifanye kila mwaka kwa ukubwa wake na mapana yake. Lakini hii concert itaambatana kwamba tumepata mfadhili, hata bendi ya Twanga Pepeta inapiga hapa kila siku ya Ijumaa. Kampuni hiyo ambayo mnaiona hapa, ambayo tumeibandika hapa jina lake, mnaiona juu hapa, waandishi wa habari mnaoweka Majinja Logistic, ina deal na vitu vyote, Tukuyu Spring Water na vingine ambavyo mmeviona hapa. Ni kampuni ambayo imejitolea kusapoti bendi za mziki wa dansi na kuona kwa nini mziki wa dansi unapotea. Kwa hiyo wanajitahidi kampuni kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dansi nawe inarudi katika ubora wake, na sio bendi moja tu ya Twanga Pepeta. Wanajaribu kufadhili na bendi ya Msondo Ngoma wanaifadhili pia Twanga Pepeta, pamoja na wao Tukuyu Star ambayo inapiga hapa kila siku za Jumapili kwenye Bonanza. Kwa hiyo wao wamejitolea kusapoti dansi iendelee kukua kama ilivyokuwa zamani. Sasa tunaomba watu wengine wajitolee, waandishi wa habari, kutudhamini ili tamasha liwe kubwa. Kama Global imeshatokea, tumepeleka barua kwenye makampuni mengi. Tayari Global Publisher kupitia TV yao nao wamejitolea kutudhamini, na kuna watu wengine wanaonyesha interest za kutudhamini wakiwepo Serengeti, mabenki, NBC na watu wengine wengi wengi ambao tumewapelekea pamoja na TBC. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwa sababu bado tuna kipindi kirefu. Kwa hiyo tunataka ili tamasha liwe kubwa, na nyinyi wanahabari mtufikishie habari kwa watu wengine, makampuni mengine yaweze kujitokeza. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo litakuwa la kwanza. Tutatoa awadi kwa wanamuziki ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa nchini, lakini watu wamesahaulika, au kama sio kusahaulika, utakuta vijana wadogo, hata hawa watu wa media hapa, wengine wenye umri mdogo kati ya 30 kushuka chini, wanakuwa hawaelewi kwa mapana kwa wamefanya nini. Kwa hiyo sisi tunasema ni tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta hili jina kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, watuambia hili tamasha pia kwa Kiswahili liitwe Tamasha la Wasanii Waliotukuka Tanzania. Hili ndio neno Pete ambaye mkurugenzi yuko hapa, Luiza Mbutu, atatueleza nini wanategemea kufanya kwenye tamasha hilo na nini watakuwa wametuandalia. Kwa Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanahabari kwamba mtuunge mkono na hao wenzetu hapa Tukuyu, kama mnavyoona nimeandika hapa hata kwenye kikombe hii Majinja Logistic wamejitolea kudhamini dance. Kwa hiyo tunaomba na makampuni mengine yaige mfano. Yaige mfano. Ni kampuni ambayo unaweza kusema labda haijulikani, lakini mimi natoka Kigoma. Hii kampuni ina mabasi pia, nafika mpaka kwetu Kigoma. Kwa hiyo wamejitolea kudhamini mziki wa dansi uendelee kufanya vizuri kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tuombe na makampuni mengine, tuwaombe wanahabari, msituache nyuma, mtushike mikono. Na hao vile vile ni vijana, kuna vijana wadogo wako hapa Luiza ambao na wenyewe walikuwa wanafanya Bongo Flava lakini wanafanya dance. Kwa hiyo msiegamie upande mmoja, tuwe pamoja. Na tunataka tufanye kazi badala ya lawama. Sisi tunataka tufanye kazi, dance irudi na watu isikike kila sehemu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana na tunaomba mtusaidie, mtupe support wakati wowote. Mimi simu yangu itakuwa wazi, una neno la kushauri ni shauri, ili mradi ili tamasha lifanikiwe, liwe kubwa na liwe bora kwenye upana wake. Na tutaendelea tena kuwasiliana, tutafanya press na press ili mpaka tuhakikishe kwamba Watanzania au wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waje kwenye hili tamasha letu kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Watu wanakuja kutoka Arusha, Tanga, Morogoro na kwingine, mikoa ya karibu ije kwenye hili tamasha. Asanteni, mimi naishia hapa.
Asante. Habarini za saizi jamani. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka tu hai mpaka siku ya leo. Lakini pili niweze kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari kwa kuweza kusapoti muziki wa dansi. Wengine kama alivyotangulia kusema mama, wengine hapa sasa hivi ni wadogo, lakini wengine ambao tulianza nao miaka hiyo kama kina Somoe, tulianza wote tukiwa wadogo. Wao walikuwa ndo waandishi wa habari wadogo sana kipindi hicho, na sisi tuko kwenye muziki ndio tunaanza muziki wa dansi tu wadogo. Kwa hiyo tukawa tunasafiri tunakwenda huku na kule tukiwa pamoja na kina Majuto, wengi ambao tulikuwa tuko nao pamoja, kina Asha Kigundula, kina nani ambao walikuwa wakifanya habari za michezo na burudani. Kwa mimi niwashukuru toka miaka hiyo mpaka leo hii Twanga Pepeta ina umri wa miaka 22. Kwa hiyo kama ni mtoto aliyezaliwa miaka 22 iliyopita, nafikiri kila mmoja atakuwa anajua atakuwa sasa hivi kwenye level gani labda ya kielimu. Ina maana ndio umri wa bendi ya Twanga Pepeta. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu pengine sisi tusingekuwa tumefika hapa, kwa sababu kuna bendi nyingi sana zilianzishwa kabla yetu, kuna bendi nyingi sana zilianzishwa ule wakati wetu ambazo ndio tulikuwa tu ndio wapinzani wetu, lakini leo hii kwamba zile bendi hazipo. Kwa hiyo sisi ni kina nani hata tusiweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha siku ya leo, kama alivyotangulia kusema mama, ni kwamba tunakwenda kuzindua albamu yetu mpya ambayo tutaizindua tarehe 3 ya mwezi wa 4, ukumbi kama alivyosema mama hapo ni Makumbusho. Lakini pia hiki au ni mkutano wetu wa kwanza. Tutakavyozidi kuendelea tutazidi kuhabarishana mambo mengine ambayo yatakuwa yanazidi kujitokeza kama upande wa wadhamini na mambo mengine ambayo yatajitokeza wakati tukiwa kwenye michakato, kwa sababu wengine bado hawajatupa okay au go ahead ya vitu ambavyo tulikuwa tumevipropose kwao katika makampuni. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wanamuziki wa Twanga Pepeta, na ndio maana tunaitwa hiki ni kisima cha burudani, ni bendi ambayo yuko miaka mingi, lakini ni bendi ambayo hata ukiangalia umri wa wanamuziki, wako wanamuziki wa level zote. Na hiyo ndio inayosababisha Twanga Pepeta tunakuwa tuko vizuri siku zote, kwa sababu ukiangalia utaona kuna wale wanamuziki ambao walikuwa ni wakubwa kiumri, wakubwa kikazi, afu kuna wale wa umri wa kati, lakini pia lazima huwa tunawaandaa wanamuziki wale wadogo ili waweze kuukulia huu muziki wa dance. Lakini pia kuweza kuonyesha jamii ya Watanzania ambao wanaangalia kazi za sanaa kwamba kumbe inawezekana hata mtu kijana akawa na age ndogo lakini akafanya muziki wa dance. Kwa sababu kwenye mindset ya vijana wengi wanachukulia kama muziki wa dance ni muziki ambao ni watu ambao watu wazima sana na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunawaprovia kwamba haiko hivyo. Sisi kama Twanga huwa tuna kawaida ya kuzalisha vipaji. Utakumbuka hata kina Chazibaba waliingia kwenye bendi wakiwa wadogo, kina Luiza tuliingia kwenye bendi tukiwa wadogo, lakini tuliokuta wakubwa ambao walikuwa wametuzidi umri, walitupokea na maisha yakaenda. Luiza nimeweza kufanya jumla album zote hizo kwa sababu nimekaa mfululizo, sijawahi kuhama ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo nayoyaongea ni kwamba niliyapitia katika kipindi hicho cha up and down ya maisha ya muziki. Na kama nilivyosema mama, sio kipindi cha kulaumiana na wala tusiishi kwa kulaumiana, ile tuishi kwamba yaliyopita yamepita, tunafungua ukurasa mpya, maisha mengine mapya yaweze kuendelea mbele. Tunawashukuru nyinyi wote, lakini pia tunawashukuru blog ya Michuzi ambao na wenyewe pia pamoja na Michuzi na wao pia ndio wamekuwa wako sambamba kuanzia mwanzo wakati wazo la awali tunalidiscuss kuhusu swala hili, yeye aliweza kutusupport kwa asilimia kubwa na kutupa mawazo ya nini tufanye kwa pamoja, kwa sababu na yeye vile vile tumefanya naye kazi kwa muda wa miaka mingi sana. Mimi kwa upande wangu naomba kwanza pia nitambulishe kwa haraka haraka wanamuziki na viongozi waliopo ndani ya kundi hili la Twanga Pepeta. Mimi nayeongea naitwa Luiza Nyoni Mbutu, ni CEO wa bendi ya Twanga Pepeta. Kiongozi wa bendi ya Twanga Pepeta anaitwa Msafiri Diouf Said,
Saidia na Chazi Baba.
akisaidiana na Charles Baba ambaye kwa siku ya leo hatuko naye, ajisikii vizuri, anaumwa. Vile vile katika safu ya waimbaji tunaye Haji Ramadhani, Haji Makuke.
Asante.
Kwa upande wa waimbaji wengine tunao vijana wetu hao wadogo, yuko Joshua, yeye alitoka kule kwa Mkubwa Fella, mkubwa na wana simama watu, mbona simama kwa kubipu? Yeah, huyo ni Joshua. Huyu tulimtoa kule TMK, alikuwa ametoka kwenye Bongo Flava, kwa hiyo akaingia rasmi kwenye muziki wa dance. Ni kijana mdogo lakini anafanya vizuri sana. Na kwa ushahidi mkiweza kuja hapa siku ya Ijumaa ambapo Twanga Pepeta tunapiga hapa nani, mnaweza mkamuona hapa mawasiliano. Kila Ijumaa tuko hapa. Vile vile yupo Kachini, yupo mdogo mwingine naye anaitwa Zuberi. Kwa majina anaitwa Tarik Zuberi, lakini jina lake maarufu sana ni Zuberi. Naye vile vile ni mwimbaji wa bendi hii ya Twanga Pepeta. Kaa chini. Vile vile upande wa wapigaji naomba kumtambulisha Miraji Shakashia, ni mwanamuziki ambaye naye amefanya albamu nyingi ndani ya bendi ya Twanga Pepeta. Labda kama kuna albamu hajarekodi au ni nyimbo ambazo hajarekodi, nyimbo chache sana. Yeye aliingia wakati tunafanya albamu ya tatu ya Finali Uzeeni na tuko naye mpaka leo. Japo kuna kipindi kidogo alitoka lakini amerudi. Tunaye Godi Kanuti, naye anapiga solo guitar pamoja na rhythm guitar. Lakini tunaye mjumbe wa bodi yetu ya Twanga Pepeta, lakini na mshauri wa bendi na babu wa bendi, anapiga gitaa zito la bass. So unajua kila kijiji lazima kiwe kina
Na birthday boy, na birthday.
na birthday boy.
Mzee wa kumuogesha.
Siku ya jana ilikuwa ni birthday yake, lakini leo inaendelea. Anaitwa Jojo Jumanne. Alafu tunaye mpiga drum, naye ni kijana mdogo sana, anaitwa Kirikuu, aka yake ndo Kirikuu, lakini anasema ndo jina lake maarufu, lakini anaitwa Ramadhan Ali. Ali Ramadhani. Ramadhani Ali, Ali Ramadhan. Ali Ramadhan. Yeye anaitwa Kirikuu, ndo jina maarufu katika kazi. Lakini natangaza, namba simami. Natangaza mpiga kinanda amerudi wa bendi, Victor Mkambi. Huyu bwana naye amefanya albamu nyingi sana ndani ya kundi la Twanga Pepeta, lakini sasa na yeye ndo amerudi ndani ya bendi ya Twanga Pepeta, naye baada ya kwenda huku na kule. Unajua kama binadamu kuna mambo ya hapa na pale yanatokeaga, mtu anaamua kutoka anaenda hapa na pale. Victor Mkambi naye amerudi ndani ya kundi hili la Twanga Pepeta. Lakini pia tunaye mpiga gitaa mwingine ambaye anapiga solo gitaa, anapiga muziki kiraka.
John Sanitizer. John Sanitizer.
Lakini tunaye pia mwimbaji Saleh Kupaza.
Karudi.
Yeye vile vile ana dharura, alikuwa anatakiwa mahali, kwa hiyo hayupo hapa kwa muda huu. Namtambulisha pia kiongozi wa show, naye alikuwa ameenda kufanya interview mahali, ndio yuko njiani anakuja, Nyamwela. Ni mwalimu wa show na ni kiongozi kwa upande wa show. Ukiona show yote tunazocheza Twanga Pepeta, yeye ndo anafanya.
Nampiga drum.
Lakini pia Nyamwela ameongeza pia kitu kingine, sasa hivi pia ni mpiga drum. Kwa licha ya kuwa ni mwalimu, licha ya kuwa ni dancer, lakini pia sasa hivi ndo mpiga drum wa bendi ya Twanga Pepeta akiwa anasaidiana na Kirikuu. Baada ya hapo naomba nimtambulishe kaka mwingine naye ana dance, anaitwa Hamza Mapande.
Mapande the boss.
Anaitwa Hamza Mapande, mwenyewe anapenda kujiita Mapande, so the boss. Mapande. Na vile vile kiongozi ambaye anasaidiana na Super Nyamwela kwa upande wa show anaitwa Maria Soloma.
Maria Logistic.
Yeye alitokea kwenye ile mashindano ya Manywele Kimwana wa Twanga Pepeta. Kwa alivyotoka kwenye ile mashindano ile Fresh from Home ndo akawa ameingia. Maria, unaambia usimame tena wakuone.
Maria Logistic.
Kwa hiyo yeye ndio sasa ni msaidizi wa Super Nyamwela katika kitengo hicho. Tunaye mwanadada tena mwingine anaitwa Chiku Kasika, lakini yeye amefiwa na mama yake mzazi, kwa hiyo yuko katika msiba. Tunaye pia dansa mdogo kuliko wote, Ila kakorofi sana, anaitwa Stella Manyanya. Yaani kama kale kapanya fulani hivi, yani ukimwambia hapa usipite yeye ndo anapita huko huko. Anaitwa Stella Manyanya. Kwa hiyo hii ndio timu ya Twanga Pepeta. Tunaye meneja wetu ambaye anatusimamia, meneja Hassan Rehan. Meneja Hassan. Yuko kule kwenye kamera. Tunaye meneja Martin Sospita, rafiki yake na Majuto Omari. Yeye vile vile yuko kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo sisi timu nzima hii ya Twanga Pepeta tuko takribani, ukiweka pamoja na management, watu kama 25, 26 hivi, pamoja na mafundi wetu kina Wanda nao tuko nao miaka mingi ndani ya kundi hili la Twanga Pepeta. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio timu ya Twanga Pepeta. Wako wengine ambao waliotoka tuwaongelei tena, sisi tunaendelea mbele na maisha. Lakini tunajua hapa ni nyumbani kwa sababu wengine wanakwenda na kurudi. Kwa hiyo katika waliokwenda na kurudi, licha ya Victor Mkambi, lakini yuko Halidi Chokora. Naye vile vile amerudi ndani ya kundi la Twanga Pepeta. Kwa kama kuna wengine ambao watarudi hapo baadaye, tutakapokutana Mungu akijalia, basi tunaweza tukawatambulisha kwenu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwa upande wetu kwa kushirikiana pamoja na wanamuziki wote wa Twanga Pepeta. Tuna hiyo album yetu mpya ambayo baada ya siku chache pia zijazo tunamalizia kufanya video. Kwa hata hiyo siku ambayo tutafanya utambulisho wa hiyo album, kwa hiyo tutakuwa na audio, lakini tutakuwa pia pamoja na video. Lakini sambamba nayo tutapiga pia usiku huo na zile nyimbo zetu mpya za kule nyuma, ili tuwakumbushe kina Somoe, kisa cha Mpemba, Jirani, Finali Uzeeni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi napenda niwaombe sana tena sana ushirikiano wenu, kwa sababu sisi tunafanya kazi pamoja. Hakuna sanaa isiyoonekana, na sanaa isiyoonekana ni kwamba sanaa hiyo haitambuliki. Sisi tulitambulika kwa sababu tuliweza kufanya kazi kwa pamoja na waandishi wa habari toka miaka hiyo, vyombo vikiwa vichache, lakini tunawashukuru tuliweza kuonekana. Kwa hata leo utandawazi umekuwa mkubwa, kuna online, kuna ambao tunaona hivi, yani hivyo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja, ndio maana hata kila mara watu wanatafuta kutaka kujua kazi zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano, tunawashukuru sana kwamba tunafanya kazi vizuri na kwa pamoja. Hatukatai, kuna kipindi tunaweza tukatofautiana na lazima tutatofautiana kwa sababu sisi tu binadamu. Kwa hiyo tunapotofautiana baadaye mambo tunasameheana, maisha mengine yanaendelea. Lakini kikubwa ni kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Tunakiri thamani ambayo nyinyi mnatupa, mnaturejeshea na kusababisha pia kazi zetu zinaonwa na kusikika na wapenzi. Na hata wengine ambao kwa pengine hawasupport, hawapendi mziki wa dance, lakini kupitia nyinyi wengine wameweza kupenda, wameweza kuanza na kusupport kazi zetu na hata pia kutambulika, kwa sababu leo hii hata tunaweza kuona hata serikalini viongozi wa nchi wanatutambua kama huyu ni fulani wa bendi ya Twanga Pepeta. Tusingejulikana bila kuwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwenu, nawapongeza sana na nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya siku zote. Mungu awabariki sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.